Polisi mkoani Arusha kwa kushirikiana na mamlaka ya udhibiti wa mawasiliano nchini TCRA limemkamata na kumfikisha mahakamani mtu mmoja aliyejulikana kwa majina ya Isaac Habakuki Emili, mkazi wa Olasiti jijini Arusha, kwa kosa la kutumia lugha chafu na ya kejeli dhidi ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli. Tupate taarifa zaidi.
Mnamo Machi 17 mwaka 2016, mtuhumiwa huyo akiwa nyumbani kwake Olasiti jijini Arusha alipokea ujumbe kwenye akaunti yake ya Facebook kupitia simu yake ya mkononi, ujumbe usemao mnamlinganishaje Magufuli na Nyerere? Ujumbe huo ukiwa ni sehemu ya mjadala katika mtandao wa Facebook baada ya Rais Magufuli kupiga simu moja kwa moja katika kituo kimoja cha televisheni akiwapongeza waandaji wa kipindi hicho kwa kazi nzuri wanayoifanya, ambapo majibu ya mtuhumiwa katika uchangiaji wake katika mjadala huo yalimkashifu na kumkejeli rais, jambo ambalo ni kosa la kisheria kutokana na sheria namba 16 ya mitandao kifungu namba 14 ya mwaka 2014.
Baada ya kusoma ujumbe huo, mtuhumiwa aliandika ujumbe ikiwa ni majibu ya ujumbe huo wa awali usemao kwamba hivi ni siasa za maigizo, halafu mnamfananisha huyu bwege na Nyerere wapi bwana? Ujumbe wa mtuhumiwa ulioudhi na kuwakwaza watu wengi walioupata ujumbe huo katika kundi lao la Facebook.
Tusiitumie mitandao kuwadhihaki viongozi, kuwatukana. Yoyote atakayefanya hivyo ajue tunamwangalia na tunamuona na atakamatwa.
Kutumia mitandao sio kwamba umejificha, si kichaka kwamba utafanya kile unachotaka kufanya bila kuonekana. Na waasa watumiaji wote tutumie mitandao kwa njia iliyo sahihi.
Akisomewa mashitaka na mwendesha mashitaka wa serikali Gaudensia Masanja mbele ya hakimu mfawidhi wa mahakama ya hakimu mkazi mkoa wa Arusha Agostino Rwezile kwa kosa la kutumia lugha chafu na ya kejeli dhidi ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli. Hata hivyo, baada ya kusomewa shitaka hilo, mtuhumiwa huyo amekana kosa na kurudishwa rumande baada ya mwendesha mashitaka wa serikali kuomba mahakama kutompa dhamana mtuhumiwa huyo kwa sababu mbili: mosi, ikiwa ni kwa ajili ya usalama wake akiwa nje, na pili, kutopata nafasi ya kuharibu uchunguzi wa shauri hilo akiwa nje. Jamila Omar, Channel 10, Arusha.